Biashara wa soko hili mnaloliita Mtakuja, niliyesimama mbele yenu ni diwani wa kata hii ya Majengo, naitwa Frank Mponzi, naamini mnanifahamu vizuri. Nimefanya mikutano siku za nyuma na ninyi mara kadhaa, lakini toka mmehamia hapa sijapata fursa ya kufanya mkutano. Lengo na madhumuni, hebu mtulie kwanza, mtengeneze mazingira mazuri ya biashara, halmashauri itatue changamoto zenu, anzeni ndo tupate fursa ya kuja kuongea na nyinyi. Sijaja, lakini nilikuwa nazisikia changamoto zenu. Kila nikizisikia, kazi yangu ilikuwa ni kuzibeba na kuzipeleka kwa bosi wangu, mwenyekiti wa halmashauri. Halmashauri nazifanyia mambo, matatizo madogo madogo yanaendelea kurekebika. Kwa mara ya mwisho kabisa, kuna changamoto iliyojitokeza ambayo nilivyoisikia ikaja ofisini kwangu, nikaibeba na kuipeleka kwa mwenyekiti wa halmashauri, na mwenyekiti wa halmashauri leo amekuja kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuitolea majibu. Mulikuwa mmefanya mikutano yenu, mulikuwa mmeelewana vitu vya kuvifanya, lakini vingine vikawa na malalamiko, wengine wakawa wamekubali, wengine wakawa hawajakubali. Baada ya kulisikia kama diwani wenu na msemaji wenu, msemeaji wenu, mtetezi wenu, niliondoka nayo kwenda halmashauri. Na ukisema halmashauri, ina maana ni mwenyekiti wa halmashauri. Nilipompelekea hili tatizo, na yeye akalipeleka kwenye vikao, vikao vikafanya maamuzi. Ndio maana mnaona mwenyekiti wa halmashauri ameongozana na afisa biashara kwa lengo la kuwaelezeni ni mambo gani yalizungumziwa na kuamuliwa na halmashauri. Tunajua tunafanya biashara kwa mazingira magumu, tunajua tunafanya biashara bado hazijachanganya sana. Tunajua tulitoka kwenye maeneo tofauti tofauti na kuja kutengeneza soko hili, tukijua wengine walitoka Iboya, wengine walitoka Mwakakati kwa maana ya ng'ambo ya hapa tulipo. Wasikivu wachache wametoka Gorofani, wasikivu wachache wametoka kwa Mwazembe. Tumetengeneza soko hili. Tunapoendelea kufanya biashara, tunajua uzalishaji wa takataka maeneo yoyote sokoni unakuwa mkubwa. Ni lazima tukae chini tujiulize ni jinsi gani tutaondokana na kulifanya soko letu liwe safi.